Najua kupitia ninyi tutapata mabalozi wa Tanzania, mabalozi wanaoweza kueleza wengine juu ya umuhimu wa rasilimali kuwa rasmi, juu ya umuhimu wa biashara kuwa rasmi, na namna gani wewe mwenyewe unaweza ukajikomboa kiuchumi.
Shule ya Msingi God Given inayotoa elimu kwa lugha ya Kiingereza iliyopo kijiji cha Mtwango wilaya ya Njombe inatangaza nafasi za kujiunga na masomo kwa wanafunzi wa kuhamia isipokuwa darasa la 4 na darasa la 7. Shule imesajiliwa na Wizara ya Elimu kuanzia mwaka 2019 kwa usajili wa namba EM 17715. Ni shule ya bweni na kutwa na usafiri upo kwa wanafunzi wa kutwa. Ada zao ni nafuu sana kwani zinalipwa kwa awamu 4 kwa mwaka. Shule ya God Given ina mazingira mazuri ya kujifunzia pamoja na michezo. Imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani mbalimbali ya kitaifa. Kwa matokeo katika darasa la mtihani wa taifa kwa mwaka 2020 kwa ngazi ya wilaya shule ilishika nafasi ya pili, kwa ngazi ya mkoa shule ilishika nafasi ya tatu, na kwa mwaka 2021 shule ilishika nafasi ya pili kiwilaya na nafasi ya sita kimkoa. God Given tupo kata ya Mtwango, wilaya ya Njombe, kilomita 2.5 kutoka barabara kuu ya Makambako Songea. Wasiliana nasi kwa kupiga simu namba 0768052014 na 0755843001. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao God Given Pre and Primary School apate elimu na maadili bora kwa ajili ya maisha yake ya hapo baadaye.
Tusipende kupewa tu hivi, kupewa, hapana. Na mimi najua tani zangu mnachapa kazi. Najua tani zangu mnachapa kazi. Kwa hiyo kwa ajili mnachapa kazi, mnajua kuvua samaki wenyewe. Na kazi ya MKURABITA ni kuwapa ndoano muende wenyewe kuvua samaki. Kazi utaenda kufanya wewe mwenyewe. Siwezi kukudanganya. Kazi utakwenda kufanya wewe mwenyewe, lakini serikali imekuwekea miundombinu kwa kuhakikisha kwamba kiwanja chako, shamba lako, biashara yako imerasimishwa. Ukienda kwa majamaa wale wanakutambua, wanakuelewa. Lakini sasa usije ukaenda tu leo umepata bala tayari nimekuja. Lazima ujipange. Hivi unataka kufanya nini? Unafikiri kwa kufanya hicho utapata faida namna gani? Unahitaji shilingi ngapi? Kwa nini? Wale watafanya kitu wanaita evaluation. Wakifanya tathmini wale, sasa wewe milioni 10 haitoshi, uliomba 10. Kwa hiki unachofanya unatakiwa 20. Hawawezi kuambia basi chukua 5. Lakini kama umefanya kitu kidogo kidogo kwambia wewe sio 10, wewe ni 5. Kwa hiyo tujipange vizuri, wana sekondari, wana Makambako, tunapokwenda benki tuende tukiwa tumejiandaa vizuri. Sawa ndugu zangu? Makambako oye! Makambako oye! Asante sana. Basi niseme tu mradi kwa namna ambayo umetekelezwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, MKURABITA kwa mwaka huu wa fedha 2022 2021 22 tulijipanga hapa MKURABITA kufanya kazi kwa viwanja 1000. Lakini hatukujua viwanja 1000 hivi tunavitoa sehemu gani. Lazima tuende kwa wenyeji ili wakatuambie viwanja 1000 hivyo tunavitoa wapi. Kwa hiyo tulienda kwa mkurugenzi. Mkurugenzi na timu yake wakasema mwende sekondari, walituambia tuende na Kikula. Kwa hiyo tukawa tumesambaza madodoso Kikula, tukasambaza madodoso sekondari, lakini kumbe sekondari wako wengi zaidi ya hiyo 1000. Huko Kikula ndo hakujaguswa kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu kwamba kwa hapa sekondari tumeweza kupima viwanja 1191 ambayo ni 119% ya lengo ambayo tumeliweka. Na hilo niseme limewezekana kwa sababu hawa wamekubali kujitokeza. Wangeweza kusema serikali nini bwana, hatujitokezi. Wamejitokeza, na mimi nawapongeza sana kwa nia hiyo njema, kwa ujasiri huo wa kujitokeza kukubali kupimiwa ardhi zenu. Lakini baada ya kufanya hii kazi, Mheshimiwa mgeni rasmi, huwa tunaandaa ankara za kuwafanya hawa sasa wanao wachangie. Maana hii ni kupima, kufanyaje, kupanga, kupima na kufanyaje, kumilikisha. Sasa serikali imelipia kupanga na kupima. Tunawaomba na tumewaomba, wamepewa mwongozo mzuri tu, wao wachangie pale pa kumilikisha tu, eneo dogo tu. Kwa hiyo asante, asante. Kwa hiyo niseme kati ya wale 1191 ambao viwanja vyao vimepimwa, 851 mpaka dakika hii 851 wameweza kupokea ankara.
Zile za kuambia unatakiwa ulipe shilingi hizi, unatakiwa ulipe shilingi 851. Waliobakia wale hatujawaona, na huwezi kumpa ankara mtu yeyote tu, lazima atokee mwenyewe ahakikishe kwamba hiki ndicho kiwanja chake ndio apewe ankara. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba niendelee kuwasisitiza, naamini na wewe utawasisitiza wananchi wale wote ambao hawakuchukua ankara waje kuchukua ili waweze kuandaliwa hati zao. Utaratibu ni wa kisheria, hawawezi kuandalia hati kama wewe mwenyewe hujajitokeza ukasema ndio mimi jamani naanza kulipia ili niweze kumilikishwa. Niwaombe sana. Pengine hawakuja, lakini mwapelekee ujumbe. Kama walijitokeza kupimiwa, basi wajitokeze kuchukua hizo ankara ili zoezi liweze kukamilishwa zaidi. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kati ya hizo 851 ambazo zilipewa ankara, ambao wamelipia ni 434. Kwa hiyo unaona inazidi kwenda chini, ni 434. Mimi najua watani zangu uwezo wa kulipa mnao. Inawezekana labda kule Zanzibar anakotoka rais wanasemaga hamjashajihishwa. Yaani hamja nini? Sensitize kufanyaje? Hamjahamasishwa vya kutosha. Basi mtani wenu na mimi naendelea kuwahamasisha. Mje mlipie hicho kiwango, ni kiwango ambacho serikali imelipia kwa kiwango kikubwa sana.
Na mgeni rasmi tukufahamishe kwamba kwa asilimia kubwa ya hati hizi tulizoziandaa, hata sisi tumeshangaa wengi wanamiliki mume na mke. Hatujakutana nayo kwa sana kwa maeneo mengine, lakini kwa hapa Maguvani tumeona ni mwitikio mkubwa sana, wanamiliki wawili wawili, mume na mke. Tunawashukuru sana kwa hamasa hiyo. Lakini tuwashukuru pia viongozi wetu kwa support ambayo mmeendelea kutupatia, hata kwa uamuzi wa leo kuweza kushirikiana na sisi hapa kuweza kukamilisha jambo hili. Tulia. Labda jingine nizungumzie kuhusu kwa ufupi kuhusu zoezi lenyewe hili, kwamba kiuhalisia hili lilikuwa jukumu la sisi watu wa ardhi, ofisi ya ardhi ya Wizara ya Ardhi na wenzetu wa halmashauri ambao tunashirikiana nao. Lakini MKURABITA ametushika mkono kwa kiasi kikubwa kiasi hiki, kwa hiyo nazidi kuendelea kuwashukuru sana. Lakini zoezi hili lina manufaa mengi la urasimishaji na hata umilikishaji. Kama tulivyokwisha kusema kwamba tunapata uhakika wa mipaka ya ardhi zetu, na hiyo inachangia kuondoa migogoro ambayo inakuwepo mara kwa mara, kwa sababu tunakuwa na uhakika wa ardhi yetu. Lakini vile vile na usalama wa miliki, maana ukishakuwa na nyaraka sasa ile inakusaidia hadi ule usalama wa miliki, hata mtu unaishi kwa amani zaidi. Lakini vile vile inatuwezesha sasa, pamoja na faida zingine, ndio maana tuko na watu wa taasisi za fedha hapa, kwamba inakuwezesha sasa kuweza kuzifikia hata zile taasisi za fedha kwa manufaa mbalimbali ya upande huo wa kifedha. Sisi labda tuahidi tu kwamba tutaendelea na zoezi hili. MKURABITA ametufikisha hapa walikotufikisha, lakini sisi tunaahidi kwamba tutaendelea, kwa sababu kama alivyosema waliokwisha kuandaliwa nyaraka hapa ni kama 100.
Biwa hapa na wataalam kwamba huwezi kukaa kwenye mji ambao hauna mitaa, mji ambao hauna nani, hauna barabara. Ni mambo ya ajabu sana. Sasa kuna mikoa ilichelewa, kuna maeneo yalichelewa. Ukienda saizi kuna shida kubwa mno. Hakuna sehemu za kupita, ni vichochoro vichochoro. Huyu amejenga huku choo kinaangalia, ndio mwenzie bafu linaangalia, ndio mwenzie jiko linapita. Kwa kunakuwa hakuna utaratibu mzuri. Sasa sisi tukianza mapema, nafikiri tutaepuka hiyo adha.
Najua vijana wengi wana hati, lakini inawezekana vijana wengi hawakulipa kwa sababu wanasema haitawezekana. Jamani, imewezekana haijawezekana? Sasa kama imewezekana, basi wale wengine ambao hawajaweza kufikia ile hatima kuweza kupewa hizi hati, naomba waweze kufanya ili hili jambo liweze kukamilika.
Leo tunazindua na idadi ya watu waliolipia bado sio kubwa. Naamini tutashirikiana na mkurugenzi pamoja na wenyeviti wa mtaa hapa na chama chetu, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa halmashauri, kuwahimiza wananchi wetu tufanye nafasi yetu na tuwaachie MKURABITA na ardhi wafanye nafasi yao.
Hati hii kwangu mimi ninachokiona ni kwamba kwanza inaweka kila mtu atambue sehemu yake, na kwa huu utaratibu kwetu sisi huku kwa leo hii, mimi wangu nimefarijika sana.
Na hapa tulipo ni kwenye jengo langu, sawa. Halafu pia linatusaidia Kuonyesha mipaka, yani mipaka kati ya mwenzangu na mwenzangu, ili kutatua ile migogoro ya hapa na pale ya kila mara inaweza kujitokeza. Kwa hiyo kila mmoja anaweza kaangalia kwenye eneo lake ameishia wapi.